Wizara ya Afya imesema dawa za kufubaza makali ya virusi vya ukimwi ARV haziuzwi na zipo za kutosha. Hivyo watumiaji wa dawa hizo hawana sababu ya kuwa na wasiwasi kuhusu upatikanaji wa dawa hizo. Taarifa iliyotolewa na Wizara ya Afya imesema kuwa Wizara ya Afya imebaini uwepo wa taarifa kwenye mitandao ya kijamii pamoja na vyombo vingine vya habari zikieleza uhaba wa dawa za kufubaza makali ya virusi vya ukimwi ARV na kwamba sasa watumiaji wanalazimika kununua dawa hizo. Taarifa hizi ni za upotoshaji na zinaleta hofu miongoni mwa wananchi na kusababisha baadhi ya wagonjwa kuomba kupewa dawa za muda mrefu kwa ajili ya akiba, jambo ambalo si sahihi na linaweza kuathiri utunzaji na matumizi sahihi ya dawa. Serikali kupitia Wizara ya Afya inapenda kuwahakikishia wananchi kuwa dawa za kufubaza makali ya virusi vya ukimwi haziuzwi na kwamba zipo za kutosha. Watumiaji wa dawa hizi hawana sababu ya kuwa na wasiwasi kuhusu upatikanaji wa dawa hizi. Serikali kupitia wizara inaendelea kuweka mikakati thabiti na stahiki ili kuhakikisha huduma zinaendelea kutolewa kama kawaida. Aidha, wizara inatoa rai kwa wananchi kupuuza taarifa hizi na kuendelea kutumia dawa kwa usahihi kama wanavyoelekezwa na wataalamu wa afya ili kuzuia usugu wa vimelea vya magonjwa haya dhidi ya dawa. Wizara ya Afya imesema dawa za kufubaza makali ya virusi vya ukimwi ARV haziuzwi na zipo za kutosha. Hivyo watumiaji wa dawa hizo hawana sababu ya kuwa na wasiwasi kuhusu upatikanaji wa dawa hizo. Taarifa iliyotolewa na Wizara ya Afya imesema kuwa Wizara ya Afya imebaini uwepo wa taarifa kwenye mitandao ya kijamii pamoja na vyombo vingine vya habari zikieleza uhaba wa dawa za kufubaza makali ya virusi vya ukimwi ARV na kwamba sasa watumiaji wanalazimika kununua dawa hizo. Taarifa hizi ni za upotoshaji na zinaleta hofu miongoni mwa wananchi na kusababisha baadhi ya wagonjwa kuomba kupewa dawa za muda mrefu kwa ajili ya akiba, jambo ambalo si sahihi na linaweza kuathiri utunzaji na matumizi sahihi ya dawa. Serikali kupitia Wizara ya Afya inapenda kuwahakikishia wananchi kuwa dawa za kufubaza makali ya virusi vya ukimwi haziuzwi na kwamba zipo za kutosha. Watumiaji wa dawa hizi hawana sababu ya kuwa na wasiwasi kuhusu upatikanaji wa dawa hizi. Serikali kupitia wizara inaendelea kuweka mikakati thabiti na stahiki ili kuhakikisha huduma zinaendelea kutolewa kama kawaida. Aidha, wizara inatoa rai kwa wananchi kupuuza taarifa hizi na kuendelea kutumia dawa kwa usahihi kama wanavyoelekezwa na wataalamu wa afya ili kuzuia usugu wa vimelea vya magonjwa haya dhidi ya dawa.
Chakutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Oh, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, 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 nasimama. Njia yangu iwe ndefu, hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Njia yangu iwe ndefu, yeye Yehova, haleluya. Damu yake na sadaka nategemea daima, haleluya, chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Damu yake na sadaka nategemea, nategemea Mwokozi atanitosha. Damu yake na sadaka, damu yake nategemea, nategemea Mwokozi atanitosha. Oh, damu yake na sadaka